Upo unafanya maandamano, na kwa app hiyo peke zake utaweza kututumia taarifa za matukio ya maandamano moja kwa moja papo hapo bila ya kupitisha kwa WhatsApp yako, na itatufika na sisi tutajua vipi tu tunaifikia. Na huenda napenda kukiri kwamba bado sijakamilisha hatua za kukamilisha hiyo app kwa sababu mambo mingi sana niko na yahangaikia. Naomba kuhamasisha kila mmoja yetu aweze kuniombea Mungu anipee busara na hekima na nguvu ya kuweza kukamilisha hii project, na ikikamilika tu nitatangaza rasmi, muingie kwa App Store ama Play Store mka download application, mtaikuta imesajiliwa kwa jina ya Paralyze. Ninaamini kwamba mamlaka ya Tanzania haitoweza kuiacha app hiyo iwe ni rahisi kuidownload, na ndio maana wiki iliyopita nikamtaka kila kijana kabisa aweke VPN ya Proton. Ili uweze kudownload itabidi ufungue VPN kwanza. Tumedevelop software ambayo ukitumia nchini Tanzania utakuwa na internet na utaweza kututumia mavideo na mataarifa na masauti papo hapo itafika, na itafika kwa usiri mkubwa sana, kwa sababu peke zako hatutajua jina yako nani wala namba yako ya simu ni nani. Hatutojua, na wewe peke zako, hakuna mtu mwingine anajua kama wewe unatumia hiyo, na hata kama mko watu wawili hamtaweza kuonana huko. Hakuna mtu yeyote atakayekuwa na uwezo ya kumuona mwenzake. Hapo itakuwa ni sehemu kubwa kabisa ambayo tutatumia kuparalyze hii serikali. Naomba muniombee Mungu anipe busara na hekima, kwa sababu bado niko na challenges, Kiswahili changamoto, bado niko na changamoto juu ya kukamilisha hii jambo na ninaihangaikia sana, na muombe Mungu ambaye ni mtukufu asiyeshindwa anipe baraka na hekima ya kukamilisha.
Pigeni makopakopa huko, wanamshambulia ukiona hivyo. No, wameshamtoa.
Nani Sama?
Naam.
Utajaribu kumrudisha, nitamani arudie nani ile swala la pesa, maana kuna watu wengi wanatuuliza ile swali. Nani tulikuwa tunawaambia, Habili alisema kwamba kama mna pesa benki zitoeni hizo pesa zenu, zinatumika kama chambo. Yaani hamtazipata hizo pesa kwa sababu nchi haina pesa. Samia sasa hivi hana hela, serikali haina pesa. Kwa hiyo mpaka imefikia mahali wanaondoa sherehe za nani zile sherehe za 9 Disemba, ujue kabisa kwamba mambo ni mabaya, mambo ni mabaya. Kwa hiyo anapoambia toeni hizo hela, mzitoe kabisa, toeni hela zenu benki. Habili,
Hai,
kuna swala la pesa ambayo tulizungumza, watu kutoa pesa. Unaweza ukarudia hicho kipengele, maana watu wa Instagram wanatamani kusikia.
asante sana kaka Nurbal. Mi najua kwamba serikali ya Tanzania haitaki haiko tayari kukiri na kusema kweli juu ya nini inaendelea BOT. Na juzi imekuja kwa haraka kuja kukanusha juu ya nini inaendelea BOT, kwa sababu inaogopea mambo ya mahasara, inaogopea mambo ya vile mambo zao wanafanya. Lakini ndugu yangu, naomba kukuhakikishia kwamba mifumo ya kibenki ya Tanzania tayari imeshikiliwa. Ni kweli kabisa kwamba peke zao wako bado na mamlaka ya kufanya zile mambo wanafanya, lakini mifumo zao za kimalipo nimewahi kuchambua vizuri tu hiyo siku. Sidhani kwamba kwa sasa niko na manguvu ya kutosha ya kurejea tena ile topic kikamilifu, lakini nahusia kwamba alright.
Okay. Tuna paralyze. Okay, endelea.
You, yeah? Bye bye. So hiyo inasema kwamba ndugu yangu, mtu yeyote ambaye ako na mapesa zake benki yeyote ya Tanzania ajue kwamba pesa yake inaweza ikakuwa kwa hatari kubwa, na ni faraja ama ni raha sana ajihadhari, na tunatoa hiyo maonyo kwamba akatoe pesa zake kwa raha zake, isije ikaja malawama. Kama munataka uhakika ya hii nasema, tafadhali ulizeni wanafunzi ya vyuo vikuu.
Vipi wameweza kutiliwa pesa zao za mikopo? Kuna watu walitiliwa mpaka milioni 25 baada ya 400,000. Wamekamatwa hapo Tanzania, bank account zao zimeblokiwa na zimezuiliwa. Watu ambayo wako na mifumo ndio wanafanya hiyo jambo. Naomba ulizeni wanafunzi ambayo Monday na juzi wametiliwa hela, wakuelezeni na wathibitishe hiyo jambo. Bank za Tanzania hazipo salama. Toa pesa yako, chenjisha kwa dola, bakia kwa mkono yako. Asante.
Nani kabla huja nani, wanauliza je, vipi kuhusu pesa za kwenye simu? Mfano Voda, Tigo Pesa, Airtel Money. Kama unaweza kulijibu hilo Habili, unaweza ukatusaidia. Au amemshusha.
Wanamshusha kweli kweli. Hata hivyo leo amepiga nondo leo, yaani Mwigulu Nchemba na cheka tu yake hiyo hawezi kufikia nondo za huyu kijana. Yaani Mwigulu Nchemba ni cheka tu tu huyo kwa bunge letu hili. Yaani Mwigulu Nchemba ni cheka tu, yaani sawa na Mtanga na Bambo, hana lolote. Sasa tuone kama atapanda tena, tumalizie kabisa, tuanze kupiga nondo sasa wenyewe hapa, kwa maana saizi wamembanabana tena. Lakini jamani, tuwe makini sana, anayoyaongea huyu ni ambayo anayafanyia research. Kwa hiyo sio msifanye mzaa, ameyafanyia research. Lakini mimi katika yote inaniuma sana ile wa vijana wamefungiwa kwenye banda karibia 50, alafu mtu anachukua bunduki anaanza kuwateketeza, utadhani kama vile ni wahalifu maskini, kisa tu kwa sababu wanataka katiba mpya. Hiyo inaniuma sana. Na hiyo video siku mkija kuiangalia nyie watu wote mliopo hapa, yaani mnaweza ikawashawishi tu mkatoka nje tu kwenda hata yani mkapambane tu kuitoa hii serikali. Inasikitisha namna anavyoielezea tu ile video, unasikitika, mnasikitika. Yaani Watanzania wanauliwa kama kuku na mtu tu kwa sababu ya kumlinda mtu. Hebu fikirieni Watanzania, unaua watoto wenye miaka 19 kwenda 20 eti kumlinda mtu mwenye miaka 70, mkumlinda mtu mwenye miaka 80. Wasira make waliopo juu pale wazee wote, Kikwete naye ndo anatafuta maji maji ya kufa, Wasira, Asha Migiro, Samia, hiyo tupsi wote wameshakwisha, maana yake hawana tena haja ya kuishi. Alafu mnaenda kutuulia watoto wetu. Wasira ana 80 si 90, Asha Migiro naye 75, Kikwete 70 na Mama Samia naye tafuta 70, amebakiza kidogo tu. Wote wazee pale, alafu mnaenda kuua. Yaani nyie askari mmetukosea sana, mtukosea sana kutuulia vijana wetu ambao hawajapata hata watoto, alafu mnalinda mazee ambayo yanaishi kwa bona. Sasa kama Wasira aliye sina kufa kesho tu, wakina Kikwete kesho tu wanakufa. Kwa sababu gani? Umri wa kwenye Biblia umeshapita, hawana tena. Nurvazi naona nampandisha inagoma kabisa, Labda itakuwa membani kama saa zile zile dakika chache, lakini kwa sababu kasema yupo hapo chini, tutampandisha tena.
Utaendelea kumnani, utaendelea karibu. Yes, watu walitamani kujua habari za nani hiyo ya hela za kwenye simu. Ndio kitu ndio.
Hela za kwenye simu, lakini labda kwa sababu mimi nilimsikiliza, labda kwa faida yao mimi aliniambia wazitoe tena, hizo ndio zitakuwa yani hizo ndio zitakuwa mwathirika namba moja, kwa nilivyosikia siku ya kwanza kati anaelezea huo mfumo. Mfumo umeharibika. Mfumo wenyewe labda watu tuwaelezee sasa maana ya kuharibu mfumo. Yaani mtu mwenye 400,000 anaweza akapewa milioni 6. Au wewe mwenye viela vyako vya kwenye simu utakuta vimeisha.
Na nakuwa nashambuliwa sana, lakini nadhani hii habari ni muhimu kuiweka. Nataka kila raia Tanzania ajue nini inaendelea na nini tunafanya. Sasa tayari nimempelekea rais wa ICC kiapo changu, nimeapa dini yangu, nimeapa kwa katiba ya Marekani, nimeapa kwa katiba ya Netherlands, sababu ya raia zangu ya Marekani, nimeweka kiapo kwa katiba ya nchi yangu kwamba niko na ushahidi na nitasema ukweli kwa kadri ya Mungu vile atanisaidia, na peke yangu niko tayari kuitwa kama nitapewa wito rasmi na mahakama ya ICC kutoa ushahidi wa aina zifuatazo. Kwa sababu ndugu zangu, hii jambo kama hatujafanya hizi mambo ambazo tunafanya itakuja kupita kama mateso mengine ambazo zishawahi kupita. Sasa kwa sababu tu lengo yetu tunataka tuhakikishe hizi mambo haziji kufanyika tena kwa Afrika Mashariki, sio tu Tanzania. Sasa inabidi sisi tulipe deni kubwa, si kwa maana ya kwamba tufanye kitu kikubwa ambayo tunahakikisha hizi mambo hatukuja tena mwanasiasa yeyote kwa Afrika yetu ya Mashariki kufanya hizi mambo. Nimeandika affidavit ambayo ina page 168. Nimeambatanisha passport yangu, nimeambatanisha kitambulisho yangu, nimeambatanisha email na namba ya simu, nimeambatanisha rekodi yangu ya kiuraia kwa nchi ambayo ninatambulika kama raia zao. Nimemwambia rais ya ICC Mama Tomoko Akane kwamba nipo tayari ikiwa nitapewa wito wa mahakama kuja kutoa ushahidi kabla ya kesi na baada na wakati ya kesi na baada ya kesi. Niko tayari nije kutoa shahidi kwa mahakama kwa mujibu ya kiapo ambayo nimempelekea. Kwa sababu tu ile maprimitive ilikuwa haijajipanga vya kutosha na zile mauaji. Sasa wameua wakati wazikuwa wamekula mabangi na mapombe, hawajakuwa na ulinzi zao kwao ya kutosha. Nimemweleza rais wa mahakama ya kitaifa Mama Tomoko Akane kwamba niko na ushahidi ambayo inatambulika kama biological evidence, na ushahidi nyingine niko nayo ya documentary evidence, na niko na ushahidi nyingine ya radio and voice communication evidence, na bado hizo zote niko nazo, sitoweza kuziweka hadharani kwa sababu ya nature ya hii jambo. Nitakwenda kuweka kwa rais ya ICC ikiwa dunia inaangalia live. Sasa ile mtu ambaye anasema mimi ni machine, mimi si binadamu, mimi si Mtanzania, kesi kwa sababu tu inakuwa inaonyeshwa live. Nimeiambia mahakama kwamba niko tayari kutoa ushahidi hiyo kwa njia ya siri kabla ya kuitwa, lakini ikati anaitwa, ikiwa nitahitajika tena, niko tayari kutoa ushahidi huo kitaalamu zaidi kwa mujibu ya elimu ambayo Mungu amenijalia. Sasa nikupe mastori hivi. Huyu mama okay.
Habil, ngoja kwanza. Habil ngoja. Hebu wekeni kopa kopa nyingi, punguzeni tu message saizi, tuvumilie tu message tuache. Ili nini? Ili tusikilize kwa makini. Tuvumilie tu tuache message. Maana watampaisha. Alafu na hizo lozi lozi mnampigia ili tule nondo za uhakika. Maana ni habari nzuri kabisa. Tuendelee Habil.
Kwa sababu hii ilikuwa tumetoa barua, tumepeleka kwa State House, tukapeleka barua Ikulu, tukapeleka barua kwa rais, tukapiga simu kwa Ikulu kumutaka aweze kuachia serikali karaha zake, lakini bado amekuwa anatangaza familia yake ikuwe mawaziri. Sasa hii jambo imebidi leo ndio tufike, tuzidi kumsukuma kwa ukuta mpaka peke zake kwa raha zake akubali kutoka. Kwa mujibu ya sheria ya inatumika ICC, article ya Rome Statute ambayo article namba 69 mpaka 71, ICC inafanya rules kwa procedure pamoja na evidence. Sasa hivi mimi niko na ushahidi ambayo sitoweza kuitafsiri vizuri kwa Kiswahili yake.